Msikilizaji wa simulizi hii, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia uzima na nikaweza kukutana nanyi tena leo hii. Bila shaka natumai nanyi mlio wengi ni wazima wa afya, na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshee matatizo ya namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya. Naomba tuwe sote. Sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale Fikirini akizungumza na Bi Mtafuna Meno aliyemjia ghafla. Sasa endelea. Marhaba. Bi Mtafuna Meno, hapa umekuja katika mazingira gani? Fikirini, ni swali gani hilo unaloniuliza? Hapana, kwani ghafla nimeshtuka upo hapa. Kweli? Ndiyo. Hapana, wewe itakuwa una matatizo. Mimi nitakuwa nina matatizo? Ndiyo. Kwa nini umetamka hivyo? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwenye majeraha yaliyotokana na adha ya kushambuliwa na paka. Kwa jinsi ninavyokuona, Bi Mtafuna Meno, kwa ukisemacho upo sahihi mno. Umeona? Bi Mtafuna Meno anatupa swali huku akiitikisa mikono yake. Ndiyo. Fikirini, tukiachana na hayo, mimi kuna jambo nataka unisaidie. Tukiachana na hayo, kuna jambo nataka nikusaidie? Fikirini anatupa swali na papo hapo anashusha pumzi kwa kasi mno. Ndiyo. Ni jambo gani hilo? Kabla ya kuliweka wazi jambo ninalotaka unisaidie, kwanza nahitaji kufahamu kama upo tayari kulifanya au la. Bi Mtafuna Meno, inatakiwa jambo husika nilifahamu kwanza kabla ya kukubali. Fikirini anatamka huku akisimama vizuri. Ni sawa kwa ulivyotamka. Ndiyo nahitaji kufahamu sasa. Mimi nahitaji ukanichukulie maji yaliyooshewa maiti ya marehemu Mzee Mzembe. Bi Mtafuna Meno anatamka kwa sauti ya chini mno huku macho yake akiyatazamisha chini. Unamzungumzia huyu Mzee Mzembe aliyefariki kwa ajali ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba ya Bi Mzigo? Ndiyo. Bi Mtafuna Meno, mimi siwezi kuifanya hiyo kazi. Kwa nini? Sina uzoefu na hayo mambo. Hapana, nitakulipa kiasi cha pesa. Hata kama. Hapana, naomba unisaidie. Siwezi kuifanya hiyo kazi. Fikirini, naomba unisaidie. Bi Mtafuna Meno anatamka kwa sauti legevu mno huku akirudi nyuma hatua chache. Bi Mtafuna Meno, naomba unielewe na hiki ninachokwambia. Fikirini anatamka na papo hapo anakohoa mara tatu mfululizo na kukoma. Bi Mtafuna Meno anaacha kusemeshana na Fikirini na badala yake anageuka kwa kumpa mgongo Fikirini. Punde Bi Mtafuna Meno anautikisa kwa nguvu mkono wake wa kulia huku akipiga chafya zisizo na idadi. Maradufu Bi Mtafuna Meno anaendelea kupiga chafya huku akilikomesha zoezi la kuutikisa mkono wake. Fikirini, nahisi unatambua sifa na uwezo niliokuwa nao katika suala zima la kuutumikia uchawi. Bi Mtafuna Meno anatamka huku akigeuka kwa kumtazama Fikirini. Bi Mtafuna Meno, kwa maana hiyo unanitisha au? Fikirini anatupa swali na papo hapo anajikalisha kitako chini. Kwani wewe unaonaje? Hapana, mimi nimeuliza tu. Nahitaji ufanye kwa kile nikitakacho. Hapana, sipo tayari kufanya hivyo. Haupo tayari kufanya kwa kile nikitakacho? Bi Mtafuna Meno anatupa swali huku akiuinamisha mgongo wake. Ndiyo. Sawa. Ila usije ukaniomba msamaha kwa hiki nitakachokufanyia sasa. Bi Mtafuna Meno anatamka huku akiupindisha mgongo wake. Kweli. Maradufu Bi Mtafuna Meno anaendelea kuupindisha mgongo wake huku macho yake yakipoteza kiini. Ghafla Bi Mtafuna Meno kinywa chake kinatoa damu zenye uwekundu wa kuiva huku zikiwa na harufu kali mno. Bi Mtafuna Meno, unataka kufanya nini? Fikirini anatupa swali huku akisimama wima. Nyau. Sauti ya mnyama aina ya paka inasikika kwa kuvuma. Ni nini tena? Nyau, nyau. Sauti ya mnyama aina ya paka inarudia kusikika kwa kuvuma mno. Bi Mtafuna Meno, Fikirini anaita huku akisogelea kichugu kilichopo kando ya dirisha la chumba cha bibi yake. Nyau, nyau, nyau. Maradufu sauti ya mnyama aina ya paka inarudia kusikika kwa kuvuma kupita kiasi. Hapana, haya mambo yananiogopesha mno, Fikirini anatamka huku macho yake akiyatazamisha kwa Bi Mtafuna Meno. Ghafla Bi Mtafuna Meno kichwa Kumrazi ndugu mpenzi msikilizaji. Ghafla Bi Mtafuna Meno kinywa chake kinakoma kutoa damu na papo hapo anaruka juu na kushuka chini mfano wa Maasai aliyepandisha moro. Punde Bi Mtafuna Meno anajilaza chini huku macho yake yaliyokosa kiini akiyatazamisha kwa Fikirini. Hapana. Bi Mtafuna Meno anamfuata Fikirini kwa kujitambalisha na chombo chini mfano wa mnyama aina ya nyoka. Fikirini macho yake anaendelea kuyatazamisha kwa Bi Mtafuna Meno huku akirudi nyuma hatua chache kwa ajili ya kumkwepa Bi Mtafuna Meno anayemfuata. Mtwana, unahisi utaweza kumkwepa huyo mshirika? Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitupa swali kwa sauti ya kupaa kufuru. Bibi, ni kitu gani ulichokimaanisha? Fikirini anatupa swali huku macho yake akiyatazamisha kwa Bi Mtafuna Meno alianza kubadilika mwili. Ina maana haujui kwa kile unachokikwepa? Hapana, naogopeshwa na haya mambo. Una uhakika na unachokitamka? Ndiyo. Kweli? Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitupa swali kwa sauti ya chini mno. Ndiyo. Fikirini anajibu na papo hapo anajikwaa kwenye jiwe na kuweza kuangukia chini. Sauti ya Bi Fikirini inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti ya Bi Fikirini inafanya Bi Mtafuna Meno atoweke kimazingara. Kweli, kutoweka kwa Bi Mtafuna Meno kinamna fulani kunampa unafuu Fikirini. Fikirini anajikarisha vyema kitako chini huku akionyesha hali ya kuyatafakari mambo namna yanavyoenda. Changamoto hizi hata sijui zitakuwa na mwisho gani, Fikirini anatamka huku macho yake akiyatazamisha kwenye mlango wa chumba cha bibi yake. Mtwana, changamoto hizo kwa upande wako zitakuwa na mwisho mbaya mno. Sauti mchanganyiko zinasikika zikitamka kwa sauti ya chini kiasi. Changamoto hizi kwa upande wangu zitakuwa na mwisho mbaya? Ndiyo. Kwa nini? Umefanya kosa kubwa mno la kukataa kuwa mchawi. Hapana, naomba mnisaidie. Hatupo tayari kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umetukosea mno. Sauti mchanganyiko zinasikika zikijibu swali kwa sauti ya kupaa maradufu. Mungu wangu, Fikirini anatamka na papo hapo anasimama wima. Sauti mchanganyiko zinazosikika zikisemeshana na Fikirini zinakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti zilizokuwa zikisemeshana na Fikirini zinafanya Fikirini akohoe mfululizo. Maradufu Fikirini anaendelea kukohoa kwa kasi huku macho yake akiyatazamisha chini. Punde Fikirini anakoma kukohoa na papo hapo kimazingara anainuliwa juu na mtu anayeshindwa kuonekana kwa macho. Hapana. Fikirini anazungushwa kwa nguvu huku akitishiwa kama anataka kutupwa chini. Fikirini anaendelea kuzungushwa na papo hapo anatupiwa chini. Ndugu mpenzi msikilizaji, mambo ndiyo kwanza yanazidi kupamba moto katika simulizi hii.
Usiache kuifuatilia simulizi hii kipindi kijacho. Asanteni sana.